Wao mka mwanangu jamani, hongera sana, hongera mama. Yaani hata siamini. Yaani furaha nilionayo nikitaka kuongea maneno yanatoroka. Yaani kwa kweli Mungu ni mkubwa jamani, ashukuriwe Mungu. Hakika nimeamini Mungu ni kila kitu jamani. Naomba upumzike kuanzia leo. Mka mwanangu, kuanzia leo. Sitaki ufanye kazi ya aina yoyote ile. Sitaki kabisa mjukuu wangu umchoshe huko tumboni, sitaki. Lakini jamani, yaani hata nashinda jamani, hata cha kusema kinashindikana. Yaani furaha nilionayo haielezeki. Na furaha nyingine imeongezeka mka mwanangu. Kuna mapya huko yametokea. Jamani, Mungu huyu.
Wao mke wangu, da, hata siamini. Pole kwanza kabla ya yote, na kwa kila kitu kilichojitokeza nitangulize pole sana mke wangu. Lakini hongera, hongera. Kweli Mungu amejibu kilio chetu cha muda mrefu. Hongera kwa kushika ujauzito mke wangu, na pia hongera kubwa kwangu mimi, maana natarajia kuitwa baba sasa. Ni furaha iliyoje! Tumesubiria kwa muda mrefu jambo hili, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kujibu kilio chetu na kutufuta machozi ambayo tulilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikupe hongera sana mke wangu.
Asante sana mume wangu, hata mimi nimefurahi sana. Yaani hata siamini, siamini mume wangu, hatimaye Mwenyezi Mungu ameamua kujibu maombi yetu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nashukuru sana jamani, mume wangu. Yaani hata siamini, siamini kipenzi.
Mwanangu, na kuna mpya hapa. Kuna jambo limejitokeza. Mwenyezi Mungu leo ameamua jamani kutenda miujiza kwenye hii nyumba. Huwezi amini, leo mdogo wako ameumbuka. Kaja hapa mwanaume anadai ni mimba yake. Anasema anaitwa Katunzi, sijui ushawahi kumsikia au haujawahi. Basi kafika hapa, oh, sijui kwanza nimekuja kimakosa. Yaani sisi alivyotuambia kwamba ni mimba yake, hatukutaka hata kujua amekuja kimakosa, amekuja kihalali, atajua mwenyewe. Jambo kubwa kaja kumuumbua huyu Chaumbea. Unajua yaani huyu mtoto hanaga akili. Sasa kilichokuwa kinamfanya amsingizie mwanangu Derrick ni nini? Jamani, lakini nashukuru Mungu kaamua kumuumbua. Kiukweli una furaha sana. Yaani nina furaha zote kubwa kubwa. Furaha moja kubwa zaidi, natarajia mwijukuu jamani. Mimi nitaitwa bibi, bibi, bibi jamani. Hayo ndo si maisha sasa jamani. Yaani hata siamini. Na furaha nyingine, kidudu mtu anatoka kwenye hii nyumba tena, inatakiwa aondoke leo hii hii. Mume wako ameongea, yani aondoke leo hii hii. Kwa hiyo sasa hivi yuko huko anajiandaa, acha tu aondoke.
Ha, mama, unasema kweli? Hata siamini jamani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hakika Mwenyezi Mungu ameamua kutenda miujiza. Hatimaye mdogo wangu leo kaamua kuumbuka. Aondoke tu kwa kweli. Hawezi kumsingizia kitu kikubwa namna hiyo mume wangu. Lengo lake ni nini sasa? Hivi mama, unakumbuka yale maneno alikuwa akiyaongea pale? Hivi ni maneno gani yale? Yaani kweli yale maneno yote kumbe alikuwa anajitungia. Hakika mdogo wangu sio mtu mzuri. Yaani mdogo wangu ni muuaji kabisa. Sitaki hata kumuona. Sitaki kumuona kabisa. Yaani mwambie mama, mama ukimuona mwambie sihitaji kumuona. Sihitaji hata kuiona sura yake, aondoke tu hapa. Hapana dada, usiseme hivyo. Usiseme hivyo dadangu. Nimesikia kila kitu. Hauwezi ukanifanyia hivi mimi. Kumbuka mimi na wewe ni damu moja. Mimi ni mdogo wako. Hata kama ningekufanyia nini. Huwezi ukasema huhitaji kuniona. Unakosea dada. Dada, naomba unisamehe. Na kingine dada, eti kweli wewe ni mjamzito? Eti kweli una mimba?
Nimefurahi sana, nimejikuta tu niko hapa. Dada, siamini mimi jamani. Yaani furaha nilionayo haielezeki dada. Ni kweli una mimba? Eti dada, ni kweli au dokta tu ameamua kusema uongo? Au utakuwa umemwambia aongee eti? Umemwambia tu aongee ili anirushe roho? Sio kweli eti dada? Dada, naomba basi uniambie, mwenzako na shauku. Na shauku dada, nijue, nijue tu kama ni kweli. Lakini dada jamani, imekuwaje sasa dada ukapata mimba? Eti tena nakuuliza imekuwaje? Eti dada, basi niambie dada jamani, niambie dadangu kipenzi.
Ona sasa huyu naye sijui katokea wapi jamani. Mbona huko kote kote wewe? Kwani kuna mtu amekuita hapa? Wewe inatakiwa ujiandae, uandae mizigo zako uondoke. Na huyu Katunzi si angekuchukua tu ukaja kuchukua nguo zako siku nyingine, ameamua kukuacha tena. Yaani sisi hatuhitaji hata atoe mahali, tumempa bure. Nenda bure mama, hatuhitaji pesa ya aina yoyote ile kutoka kwako. Yaani amekuoa bure kabisa, tumempa bure, hatuhitaji kukuona, naomba utoke. Toka kabisa hapa, watu tuna raha zetu hapo, usianze kuvuruga jamani. Ah, utaanza kuzichanganya nyoyo zetu. Yaani hili sijui limetoka wapi. Eti hata nikikufanyia nini naomba unisamehe. Ungekuwa wewe ungemsamehe. Na hiyo roho yako ndogo kama Panadol sijui Piriton. Ungemsamehe na kuuliza, unafikiri mambo uliyokuwa ukiyafanya hapo unafikiria ni madogo? Au ni kwa sababu unatendea mtu mwingine unaona ni ya kawaida tu? Hivyo ndio kumsingizia shemeji yako amekupa mimba, tena unasema alikung'ang'aniza. Yaani tena uliongea maneno makubwa makubwa, ni aibu hata kuyarudia hapa. Naomba uondoke, pumbavu zako wewe.
Shemeji, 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 nimekuita mara tatu. Shemeji, ninakuheshimu sana. Maigizo uliofanya na vibwenga vyote uliofanya kwenye nyumba hii sasa imefikia mwisho. Hatuna muda wa kukusikiliza tena, hatuna muda wa kukujaji. Kwa hiyo kilichobaki, fungasha vilivyo vyako, chukua mizigo yako, uondoke. Nakwambia sasa hivi sintarudia tena, maana inaonekana tunakubembeleza sana. Mara ngapi tumekusaidia? Fadhila ngapi tumekufanyia wewe, lakini hukulizika kwa chochote. Leo hii bado unataka upate muda wa kujitetea, unadhani nani atakusikiliza? Sasa naomba uchukue vitu vyako uweze kuondoka. We mwenyewe unafahamu fika kuwa nampenda sana mke wangu, lakini badala ya kujifunza kupitia dada yako, we ndio ulikuwa mstari wa mbele kuvuruga pendo letu. Kwa hiyo kufikia sasa hivi hatuna muda wa kukusikiliza tena. Chukua kilicho chako, ondoka.
Sawa jamani, mimi naondoka. Kwa nani amesema haondoki? Nitaondoka tu. Lakini ni kweli dada una mimba? Dadangu, nahitaji nijue basi hata niondoke najua. Niambie tu dadangu, najua mimi nimekukwaza. Mimi ni mkosefu. Yaani eti nyinyi wakosefu wote mmeniona mimi tu kweli? Hivi kuna binadamu aliyekamilika kweli? Basi naombeni mnisamehe. Dada, niambie basi dada. Ni kweli we ni mjamzito?
Kwa hiyo unavyouliza mara mbili mbili ili ugundue nini? Kwani haujamsikia dokta? Dokta mwenyewe hakuamini, amepima hadi mara tatu, au umesahau nini? Ndiyo ana mimba. Haya, umejua sasa, imekusaidia nini? Imekusaidia nini? Au unataka kumfanyie nini mtoto wangu? Unataka kumfanyie nini? Na kwa nini unauliza mara mbili mbili? Lione, utafikiri limefurahi, kumbe linaumia moyoni. Una roho mbaya sana wewe. Yaani mngekuwa hamfanani, mimi ningekataa kabisa, nyinyi sio mapacha. Lakini kwa kuwa mnafanana kama nyanya, basi sina pingamizi. Lakini kwa kweli inasikitisha sana. Tena naomba uondoke. Mimba anayo tena ni ya ukweli na wala sio ya uongo, pumbavu zako wewe. Tena Mungu akipenda anaweza akazaa hata mapacha, lione lilivyo. Toka hapa.
Sasa Katunzi, naomba unisikilize. Ninakupenda sana mume wangu. Doto anakuja hapa Akizaa tu mtoto anaondoka, si ndio tulivyoelewana? Si ndivyo tulivyoelewana? Je, na wewe umemwambia? Umemwambia hayo maneno au haujamwambia?
Ah, sawa mke wangu, ndivyo tulivyoelewana, lakini kiukweli sijamwambia chochote kuhusu hilo, samahani. Lakini na unajua mke wangu, nilikuwa nafikiria kuwa endapo akija tu hapa akimaliza kujifungua akaondoka, unaonaje kuwa mtoto yule atatutesa sana sisi? Kwa hiyo nilikuwa naomba angalau angekaa hata mwaka mmoja au miwili au mitatu kabisa, angalau hata mtoto aweze kutembea, ili mradi tusipate mzigo mkubwa. Unaonaje hili? Maana akituacha na mtoto mdogo itakuwa ni kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba tungemwongezea muda kidogo, sio tu baada ya kujifungua aondoke, angekaa at least hata mtoto aweze kujitambua. Kwa hiyo ndo nilikuwa naomba hivyo mke wangu.
Akae miaka mingapi? Katunzi, hivi upo serious kweli au unampenda? Bado unampenda eh? Niambie kama bado unampenda, asikanyaga hata kwenye hii nyumba. Nadhani unanifahamu vizuri. Yaani kama utaonyesha dalili yoyote ile ya kumpenda, siku hiyo hiyo nitamfukuza hapa na sitaangalia na ujauzito wako. Na hata hivyo ni heshima tu. Kwanza kwa watu najua mimi nitaonekana mpumbavu, nitaonekana mjinga. Katunzi, hata kukubali mimi kumleta hapa ni kwa sababu mume wangu nakupenda sana, na huu udhaifu ndio unaotumia. Lakini kwambie tu tena, nakuomba hili ombi ni lazima ulikubali. Atakapokuja hapa sihitaji nikiwaona mkiwa wawili. Yaani mkitaka kuzungumza lazima mimi niwepo, watatu niwepo. Sijui tumeelewana?
Ah, basi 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 mke wangu, naomba unisamehe, nisamehe. Nitafanya kila unachotaka. Yaani akija hata sitakuwa karibu naye kabisa, yaani hata kuzungumza naye nitakuwa na kuomba ruhusa we mke wangu, mpaka pale utakaponiruhusu ndo nitakuwa naongea naye. Kwa hiyo nitakuwa nikikusikiliza wewe zaidi, na ukizingatia mimi yule simpendi, simpendi, ni ile tu ana kiumbe changu, mimi nampenda. Na yani hapa kiufupi mimi nipo nampenda tu kwa sababu ya ana mimba, ni yule mtoto tu ndo ananifanya niwe karibu naye. Lakini na wewe basi akija hapa usionyeshe kumchukia basi, si unajua ni mjamzito eh? Muonyeshe furaha, upendo, maana huenda muda wowote akafika hapa, kama sio leo basi itakuwa ni kesho. Kwa hiyo ningeomba tu kumwonyesha upendo, si unajua